Sio sielewi, licha ya kujaza mzigo ofisini kwangu sipati nini, sipati wateja, wateja tu wanakuwa wachache wachache. Kaambia hilo tu mama, nilipiga goti kamshukuru Mwenyezi Mungu, nikasema asante kwa kunipa hii karma, sababu ni wachache sana ambao wanafanyaje, wanapata.
Ni muujiza unasema.
Ni kweli, wazungu wenyewe wanasema miracle.
Eh, Miracle.
Yeah. Siku ikaisha, kafika zangu kazini, kafungua kama kawaida, mapambano ya kila siku yakawa yanaendelea. Siku zikaenda zikaenda, kweli nikampatia mrejesho wa biashara yangu, nataka biashara yangu iwe na nini na nini, lakini kabla ya vyote kuna kitu kimoja aliniambia.
Nini? Kabla kwanza hujaniambia hicho, natamani kufahamu kwa haraka haraka kichwani click click nini, yani aliyokuambia ulivyo huo mpango wako wa biashara ukaje kaje?
Mpango wangu wa biashara nitamani yani anifungulie hata siku hiyo hiyo cha kwanza. Nilikuwa ni na mpango niwe ni mtu mkubwa sana pale Mafinga, yani mtu akisikia jina la fulani, kweli pale kwa fulani ukienda ukosi kitu, yani uondoki bila kuchukua chochote.
Yaani ukiingia umenasa. Alikwambia nini?
Aliniambia anataka kunioa.
Uwe mke wake. Kwa wakati huo manake alikuwa hajawahi kuoa kabisa, au ulikuwa ni bi mdogo na unaenda kuwa bi mdogo, au ilikuwaje?
Ndio.
Au hakuweka wazi hapo mwanzo?
Hapo mwanzo hakuniambia chochote kuhusu ana mahusiano, ana familia, hapana. Lakini kwa nilipokuwa nikimuona, mtu angekuwa na familia angenyooka.
Kwa alikuwa ni mdogo tu.
Hakuwa mdogo sana,
Yaani maana alikuwa bado hajaingia kwenye masuala ya familia, alikuwa bado
alikuwa hajaoa.
amekwambia nataka nikuoe. Ulijisikiaje?
Kwanza nilifurahi jamani, ndoa ni baraka, hakuna mtu ambaye anakataa ndoa.
Sahihi. Na of course ndio ilikuwa kitu chako ambacho unakiwaza pia kwamba uwe na familia,
Yeah, kutoka biashara nipate familia.
na wakati umeshaweka gia ya kusupport kibiashara, kwa lazima utiki,
Singeweza kuruka.
kwa sababu ni mzabuni.
Hata ingekuwa mtu mwingine ambaye hana akili vizuri asingeweza kuruka.
Ikawaje sasa? Ameshakupenyezea ombi lake kwamba anataka uwe mke wake, ikawaje?
Kiukweli nilitaka kumpima kwanza imani, kwa sababu mtu mwenye nia yuko tayari kwa kila kitu. Nikamwambia kama uko tayari kunioa, naomba ufanye mpango uende wapi? Kwa wazazi.
Akajitambulisha,
Ndio. Akishafika kwa wazazi afate protokoli nzima za nini? Za ndoa. Kana kwamba ipelekwe barua, majibu yarudi, apangiwe mahali, hivyo. Hakusita, kwa haraka.
alikubali,
Hakupoteza muda.
Alikupenda sana.
Tunaweza tukasema hivyo, ila sidhani. Kweli ndani ya mwezi kaenda nyumbani, kapeleka barua, katoa posa, katoa mahari, kafanyika shughuli, kwa shughuli haswa.
Kubwa.
Najiuliza hivi ndo huyu huyu mtu ambaye day one namuona wa kawaida hivi?
Wakati huo lengo la biashara kwa kashatimiza kukufanyia ile mipango ya biashara,
Ndio, baadhi ya vitu alishaanza kuvifanya,
ila bado mlikuwa mjaishi pamoja
bado hatujaanza kuishi pamoja.
na mlikuwa mjafanya chochote hapi.
Hapana. Wallahi.
Ehe, shughuli imekuwa kubwa ya kufana, mmemaliza ndoa, maisha yakaendelea, si ndio?
Endelea. Namshukuru Mwenyezi Mungu niliishi kwa amani, kwa furaha. Niseme nini jamani? Nishindwe kupewa, nishindwe kufanyiwa. Mwanaume alikuwa anajali, anapenda mpaka anapitiliza.
Anaboa.
Kimwambia bibi nataka nikafunge mzigo China. Mbona kwenda China? Sijali mamangu. Lini? Siku fulani. Seriously? Unataka nini na nini namwambia. Tunatoka wote, haniachi peke yangu, tunaenda mpaka China.
Mpaka chini, Nafunga mzigo.
Nafunga mzigo. Kwa wakati huo siwazi mwanaume wangu anatoa wapi hela, kwa sababu nilikuwa namuona ni mtu tu kawaida.
Wa kawaida. Na kwa kipindi hiko kabla make haujajua sasa anafanya nini, make haujawahi kuhisi chochote,
Hapana. Sijawahi kuhisi chochote kile.
na haujawahi kumuuliza kwamba sisi unafanya kazi gani?
Kiukweli yeye kama yeye Aliniambia yeye tu amewekeza kwenye nini? Kwenye mbao, anachana misituni mbao, anasafirisha.
Mikoani.
Na unavyojua Mafinga ndo kazi kubwa za nini? Za watu.
Bao.
Nikajua tu labda saizi mume wangu soko limefanyaje?
Imeitika.
Limemnyokea.
Biashara imenyoka.
Ananibusti na mimi mke wake nisifanyaje? Sidhalilike mjini.
Wakati hela zinaingia bado naye pia anakuboost mtaji, maisha safi.
Wakati huo bado wateja napata kwa mashaka mashaka, mteja hivyo.
Na of course dukani kwako ulikuwa una kila kitu, si ndio?
Hapo sasa ndo tumeanza mahusiano ndo hivyo. Kuna siku nikakaa, nikamwambiaje, baba mimi mwenzio sielewi, licha ya kujaza mzigo ofisini kwangu sipati nini? Sipati wateja, wateja tu wanakuwa wachache wachache. Kaambia hilo tu mamangu. Kaambia usijali, tutaona matokeo hivi karibuni. Mimi sikuwaza, labda nikajua labda mume wangu anatafuta mbinu ya kuvutia wateja, maybe mtu akija pale akinunua kitu nampa nyongeza ya vitu fulani, si unaelewa eh? Siku nimekaa hivi ofisini, sina moja wala 11, mwanaume wangu huyo kaingia. Vipi mama, safi za kazi? Nikamwambia kama hivi unavyoniona, toka nilipofika nimekaa ndo nimefanyaje?
Nimekaa.
Akakaa na yeye. Nipiga story akamwambia wife, humu naona kama kuna hewa fulani sielewi. Sielewi. Tunaweza tukachoma udi wa marashi. Kwa sababu unajua tu udi wa marashi mtu akijisikia kuchoma ndani kwake apate hewa nzuri anafanyaje?
Macho.
Nikaambia hakuna shida. Baba akachukua udi akachoma. Si wazi? Kachoma mwenyewe, tumekaa dakika 5. Mtu wa kwanza huyo, wa pili huyo.
Udi aliweka nini?
Hakuweka kitu. Afu huwezi amini ule udi alikuja nao. Hakununua dukani.
Kwa alikuwa nazo nyingi.
Katika begi yake akatoa, akachoma. Wakaja kama wateja watatu wanne hivi
Wa uhakika
sana. Tumekaa pale, akaambia haya mke wangu, mimi ngoja nikawafuatilie vijana, tutakutana wapi? Nyumbani.
nyumbani. Wakati huo mshaoa, mshaoana, maana mnaishi wote, mke na mume.
Tayari.
Wakati huo maana bado mlikuwa hamjabahatika kupata mtoto au mlikuwa mshapata mtoto au ulikuwa unaelekea
Hapo sasa ndo tuna kama miezi mitatu minne hivi katika
kwenye ndoa, penzi la moto.
Yeah. Katoka kaenda. Yeye akaenda kwenye shughuli zake, mimi nikabaki pale ofisini. Nikafunga, muda ulipofika wa kufunga, nikafunga, nikarejea nyumbani, nikaandaa chakula, akarudi. Aliporudi akaniambia, vipi umeonaje biashara leo? Nikamwambia, mume wangu leo alhamdulillah. Nimepata kuokota chochote kitu. Akasema usijali mamangu, mwanzo mgumu, baadaye utaenjoy sana. Utaenjoy yeye. Sawa. Majukumu kama mwanamke, nikamtengea maji, mume wangu kamwandalia, akaoga, akala, tukalala, pakapambazuka. Siku nyingine
Kala kala
wajibu. Katoka asubuhi hiyo, kani drive kanifikisha kazini, kaniambia mimi ngoja niende kwenye nini?
kwenye mihangaiko yao.
Mihangaiko yangu ya kila siku. Nafika tu ofisini, simu zinaita. Dada, umeposti jana kitu fulani, tunakiomba tuagizie, tuletee Kinyanambo A. Usafiri, akasema hata usiwaze, usafiri tutalipa sisi wenyewe. Mimi tena nani nisichangamkie fursa ya labi.
Ni nani?
Andaa vitu vyangu pale, nikapaki, nikaita bodaboda, akavipeleka. Nimeenda kule hivyo. Nasema asante Mwenyezi Mungu, saa hizi biashara yangu imeanza kufanyaje? Kuendelea.
Hiyo maanake siku ya pili alikuja naye tena dukani au ndo alikudrive maanake akakuacha afu akaendelea kuja.
Akaondoka
Kwa hiyo matokeo yote baada ya kuchoma ule udi ulikuwa una nini?
baada ya kuchoma ule udi. Hapa sijiulizi sasa sijapata nini?
Bado hujachanganya.
Najua tu ni maombi ya mume wangu kwenye biashara ya nani?
Ya mkeo.
Wake.